Nikwambie asubuhi ya leo kama mtumishi wa Mungu, umaskini ni laana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 kinasema wazi, laana hizi zitakufuata. Umaskini sio heshima, umaskini ni laana. Ukiwa maskini ni laana. Mchungaji, umeanza sasa. Ni mawili, ukubali leo uponywe au ubaki na umaskini wako. Uamuzi ni wako. Na kushauri, amua kuachana na umaskini ili uponye katika jina la Yesu. Haleluya. Umaskini sio mpango wa Mungu. Mungu tunayemwamini sio maskini. Mungu ni tajiri. Dunia, dhahabu, fedha na vyote vinavyojaza ni mali yake. Ukitaka kujua ubaya umaskini, muulize daktari. Mtu anakuja hospitali ameumia mguu, hana hela ya operation, inabidi wakate mguu. Lakini ingekuwa na hela, wangemfanyia operation nzuri. Mama mjamzito anajifungua, kwa sababu hakuna pesa, inabidi akafunguliwe mtaani. Anakufa mtoto, anakufa na mama. Umaskini hautoki kwa Mungu. Kwa sababu ya umaskini kuna mabinti wanaenda kujiuza mtaani. Umaskini sio mpango wa Mungu. Umaskini ni mbaya na unatakiwa uchukie kupita kiasi, kwa sababu asilimia kubwa ya watu unapokuwa na umaskini unatenda dhambi. Mchungaji, unaongea nini? Kwa maana watu wote wawe matajiri? Nitakuelezea vizuri taratibu. Naomba tu kwanza moyo wako usiwe na ubishi. Amua kupigwa dozi leo. Amua sindano ikuingie ili uweze kupona. Katika Biblia Takatifu, Mungu ni Mungu wa maagano. Agano ni makubaliano kati ya watu mmoja, wawili au zaidi kwa ajili ya jambo fulani katika maisha yao. Agano linadumu mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Lakini agano kubwa zaidi ni agano la damu ambalo ndio tunalo sisi. Sasa utaniambia hivi, kwani Bwana Yesu alikuja kutufanya tuwe matajiri? Naomba nikwambie ndiyo. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Anasemaje? Sikiliza kwa makini. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Sikiliza kwa makini. Sasa nikikwambia maneno haya hata bado akili yako inabisha. Unajua mchungaji leo anakuja anaongea ongea, kwani wote maskini, mbona Yesu mwenyewe? Nitakufundisha taratibu. Utaamua kuokoka katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini. Yesu alikuwa masikini kupita kiasi. Alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, akakuwa kama mtoto wa seremala. Unajua maseremala? Unajua maisha yao, maisha magumu. Yesu ndio akawa mtoto pekee anayelisha familia yao, kwa taarifa yako. Ndio maana alipokuwa anakufa pale msalabani, akamwambia Yohana, tafadhali mimi nakufa, mwangalie nani? Mama yako. Akamwambia mama, mwangalie mtoto. Alikuwa anamkabidhi mama mjane, kwa sababu Yusufu alikufa mapema sana. Alikuwa Yesu ndio alikuwa mtoa chakula nyumbani. Maisha magumu. Lakini sikiliza habari njema hii. Anasema kwa maana jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yenu. Sikiliza. Anasema ingawa alikuwa tajiri. Kwa Yesu alitoka mbinguni kama Mungu, akaja duniani akajiweka maskini wa mwisho kabisa chini. Hata sehemu ya kulala walikuwa hawana. Umezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, unategemea nini? Anaendelea. Anasema ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa Yesu alikuwa maskini kwa sababu alimaliza deni msalabani, ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Kwa sio mpango wa Mungu wewe kuwa maskini. No. Na nitakupitisha taratibu.
Kama uko tayari kubadilika ili utoke pale ulipo uweze kwenda kwenye utajiri. Umaskini ni mbaya. Umaskini unanuka. Umaskini ni mchafu na usitakiwi kubebeleza wala kukaa nao. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18, maandiko yanasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Aishi hapo, ili alifanye imara agano lake aliowapa baba zako, kama hivi, hata kama hivi leo. Leo ninaongea somo linaitwa agano la utajiri. Mapatano kati ya mwanadamu. Sikiliza kwa makini. Agano ni mapatano kati ya mwanadamu mwenye mwili na nyama na Mungu ambaye ni roho. Inapokuwa agano la damu, Mungu ambaye ni roho anakubaliana na mwanadamu. Nimekwambia mstari wa kwanza, Bwana Yesu alifanyika maskini. Ndio Biblia inakwambia hivyo, ili wewe uweze kuwa kwa maskini sio sifa. Watu wengi katika maisha ya kilokole tuliotoka, watu tuliokuwa maisha ya kilokole, ukiwa mchafu mchafu, ukiwa unanukanuka ndio unaonekana mtakatifu. Kwa utakatifu manake uchafu uchafu, manake kunukanuka, manake umaskini maskini, unakula kwa shida, unaishi kwa unyonge, eti ndio umeokoka. Wapendwa katika Bwana, hiyo ni uongo kutoka shimo la kuzimu. Na watu wengi wameharibikiwa akili wakizani kwamba huo ndio maisha ya utakatifu. No! Leo ninapita nawe kwenye maandiko nikikwambia, anasema bali mtamkumbuka Bwana. Umemkumbuka Mungu, umekuja kanisani. Anasema nini? Itatokea nini? Ndiye akupae nguvu za kupata. Sasa sikiliza kwa makini hapo. Hajakwambia Mungu atakupa. Sikiliza kwa makini, usichanganye dozi. Nikija hapa leo nafundisha agano la utajiri. Haya, pokea utajiri kwa jina la Yesu. Pokea. Mpendwa katika Bwana, nakudanganya. Utajiri hatutoi kanisani. Au chukua simu sasa. Haya, tikisa tikisa. Nataka ingie milioni 10 leo. Karabo kanda ndanda ndambo gambo ganga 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 ngenge ngenge ngo. Pendwa, nakupiga utapeli. Ujue nataka nikuibie. Baadaye nakwambia toa sasa ili upate. Kwa sababu mambo ya Mungu hayako hivyo. Anasema wewe kazi yako utakuja kanisani, utamuomba Mungu. Mungu atakachofanya baada ya kutoka kanisani, atabariki kazi za mikono yako, atabariki ofisi yako, atabariki biashara yako. Lazima uwe na kitu cha kupatia utajiri. Atabariki kilimo chako. Utajiri kanisani hatupeani kama pipi, kama soda. No! Mungu akupae nguvu za kupa utajiri. Anasema kwamba ndiye akupae nguvu, anakuongezea pale unachokifanya. Ila nitakwambia inafanyikaje ili uweze kunielewa. Kwa leo somo letu kubwa ni agano la utajiri. Mungu unapokuwa umeokoka hajakuita uwe maskini. Anataka utoke kule ulikotoka akufanye kuwa tajiri. Mungu hajawahi kumfanya mwanadamu kwa ajili ya umaskini. Ndio maana toka tumeanza kuvua samaki duniani, samaki hawaishi. Toka tumeanza kukata misitu duniani, misitu haishi. Mwaka jana wameongezeka watu milioni 85, wamekufa watu milioni 47. Hiyo kwenye rekodi. Leo dunia nzima ina watu bilioni 8.3. Kati yao wanawake ni bilioni 4, bilioni 3, bilioni 4.3, wanaume bilioni 4. Dunia nzima. Dunia nzima. Kwa Mungu ameweka utajiri usiokuwa wa kawaida katika maisha ya mwanadamu toka anamuumba. Mungu akumleta mwanadamu kwenye jangwa, alimleta mwanadamu kwenye utajiri, ila kwenye jangwa akaweka mchanga juu, inabidi uchimbe jangwa upate maji chini. Leo ukienda Uarabuni unakuta ilikuwa ni jangwa, sasa hivi wanalima mpunga, sasa hivi wanalima mahindi. Walibadilisha jangwa likawa sehemu ya kuishi. Hapa tulipo kote kulikuwa na sehemu ambayo ni kavu, Tumebadilisha, tumeweka majani. Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri. Mungu anataka atumie wewe ubadilishe namna ya mambo yanavyokwenda katika namna tofauti, lakini inabidi ukubali kutembea na Mungu. Sasa twende taratibu. Mchungaji, ninakuelewa lakini sikuelewi. Twende taratibu. Naomba nitumie kitabu hiki kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo katika Biblia hii. Mungu alitembea na watu. Mungu alitembea na watu ambao aliwatoa kwenye uchafu, aliwatoa kwenye umaskini, aliwatoa kwenye giza, akawapandisha juu, akawafanya kuwa matajiri. Narudia tena, kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo tunakutana na watu. Hajawahi kuwepo mtu katika kitabu hiki aliendelea kuwa maskini. Mungu aliwatoa watu waliokuwa maskini, akawapandisha, akawafanya matajiri. Isipokuwa mmoja, naye ni Bwana Yesu. Bwana Yesu alizaliwa kwenye umaskini, akakulia kwenye umaskini na akafa kwenye umaskini. Lakini Biblia imekwambia, na nimetoka kusoma na wewe kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9 kwamba Yesu alifanyika maskini wa kutupwa ili mimi na wewe tuweze kuwa nani? Matajiri. Sasa tuanze taratibu. Tumwanze na baba yetu Abraham. Baba yetu Abraham, mtu wa kwanza ambaye Biblia imemtambulisha kama tajiri kupita kiasi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunakutana na Abraham. Sasa wale ambao hawajui rabose korianda rabashi, wale ambao hawajui, ukirudi nyuma kidogo, kitabu cha Mwanzo sura ya 11 unakutana na Abraham akiwa anakaa na baba yake anaitwa Tera. Baba yake Abraham alikuwa anaitwa Tera. Wakawa wanakaa nyumba moja na wadogo zake watatu na ndugu zake wengine watatu. Tera alizaa watoto watatu, kila mmoja akaoa, wote wakapata watoto. Abraham akaoa mwanamke, mwanamke alikuwa tasa. Kocha kwanza mkosi huo. Maisha yakawa magumu. Baba yake Abraham akaiambia familia yake, tuame tukatafute sehemu ya kuishi. Wakaanza kuama, wakaelekea sehemu wanataka kwenda sehemu inaitwa Kanani, kabla Mungu hajamtokea Abraham. Kabla Abraham hajasikia mahubiri kama ya leo. Natamani mahubiri ya leo yabadilishe historia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Abraham akawa ameondoka na baba yake pamoja na ndugu zake, wanaelekea Kanani. Lakini walipofika mji mmoja unaitwa Aran, wakaamua kukaa pale. Baba yake Abraham akafa. Kwa akabaki Abraham, ndugu zake watatu, na mmoja wao kati ya ndugu yake alikufa pia. Wakabaki na wake zao na watoto wao na wajukuu, kanyumba kadogo, hawana namna wanavyoishi, maisha magumu, njaa nyingi, maisha hayana mbele wala nyuma. Ndivyo Abraham alivyokuwa. Alikuwa masikini wa kutupwa. Ukitaka kunielewa, huyo Abraham baba wa imani, kuna kipindi njaa ilikuwa kubwa, ikabidi achukue mke wake. Unajua kuna mambo magumu sana kwenye Biblia. Ikabidi achukue mke wake ajifanye ni dada yake, mke wake ajitongozeshe kwa mfalme ili ampe hela aweze kuishi. Huyo anaitwa baba wa imani. Naongea kuhusu umaskini. Unaweza kuuza mpaka mke, unaweza kuuza mpaka watoto. Familia nyingi za Kitanzania ambazo zina umaskini wa kutisha wanaenda kuozesha watoto wapate hela angalau kuweza kula. Umaskini ni mbaya. Umaskini ni mbaya. Abraham alikuwa maskini. Mwanzo 12:1 mpaka 3. Abraham katika umaskini wake akaja kanisani kama wewe ulivyokuja leo. Akamsikiliza mchungaji, anasema umaskini mbaya. Sasa Mungu bila niumba kuwa mbaya. Lakini baadaye akasema ngoja niendelee kumsikiliza mchungaji, natamani uendelee kunisikiliza. Abraham akatokewa na Mungu. Mungu akamwambia, Abraham, najua ni maskini, umevaa nguo za ovyo ovyo, unanuka, mchafu, unakaa kanyumba kamoja, familia yote, watoto, baba, ndugu zako na jamaa zako. Sasa mimi nataka nikutoe. Akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, nikupeleke mahali nilipopaahidi.
Kwa Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu akaongea na Abraham. Leo Mungu anaongea na wewe katika jina la Yesu. Anakuambia toka katika nyumba baba yako, toka katika nyumba umaskini. Amua leo utembee na mimi Mungu ambaye nina uwezo wa kufanya watu watoke kwenye umaskini na kuingia kwenye utajiri. Abraham akamuuliza Mungu, akamwambia sikiliza, mimi ni Mungu ambaye naweza kukupa nguvu ya kupata utajiri. Leo Mungu anaongea na wewe. Haijalishi una umaskini kiasi gani, madeni yamekaa mpaka amekutoka puani, naomba nikupe taarifa njema. Mungu anataka kuongea na wewe kwa ajili ya kufanya kuwa tajiri katika jina la Yesu. Lakini moyo wako ufungue ili uweze kusikia Mungu anataka kufanya nini. Kwa Abraham akamsikiliza Mungu, akamwambia nitakufanya ifuatavyo, nitakubariki. Kumbe umaskini wa watu wengi unatokana na nini? Laana. Akamwambia cha pili, nitakufanya uwe baraka. Popote utakapoenda wewe utakuwa baraka, hautakuwa laana. La tatu akamwambia Abraham, yoyote atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Cha nne akamwambia Abraham, nitakufanya taifa kubwa. Cha tano akamwambia nitakupa watoto. Cha sita akamwambia nitakufanya watu wote wanaokuangalia waende kuangalia kwa jicho la wivu, kwa sababu nitakufanya tajiri sana. Kwa Abraham, Mungu akabadilisha historia yake kwa maneno kwanza. Kama leo nitakapoenda kusoma neno la kinabii, ninaomba ulipokee kwa nguvu. Inaanza kwanza kuumba neno. Neno ni mbegu ndani ya moyo wako, alafu lile neno linajaa nguvu, alafu linakufanya upate nguvu ya kuwa tajiri. Vinginevyo, naomba nikwambie, hii ni mwaka 2026, itafika mwaka 2046 uko vile vile. Lakini leo ukisikia sauti ya Bwana ukaamua kubadilika, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Sasa mchungaji, kwani utajiri nini? Lazima niwe na hela nyingi? No. Utajiri naosema ni kitabu cha Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2. Sikiza kwa makini. Abraham anavyoambiwa nitakupa utajiri, anamwangalia kuhusu kitabu cha Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote, uwe na hela, biashara yako ifanikiwe, ndoa yako ifanikiwe, kazi yako ifanikiwe, unachokifanya kifanikiwe, na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu anakuangalia katika maeneo matatu. Tunaposema utajiri kwa namna ya agano la kimungu ni vitu vitatu. La kwanza, Mungu anakupa utajiri wa kifedha. Mbili, Mungu, kwa sababu pesa ni jibu ya mambo yote, na bila pesa hakuna unachoweza kufanya dunia hii. Kaulize mtu ambaye ameishi hapa huduma, tusienda kokote bila pesa. Tunahitaji pesa, tunahitaji kubadilisha, tunahitaji kusafisha, tunahitaji kulipa watu, tunahitaji kununua kamera, tunahitaji kufanya. Pesa ni muhimu, na Biblia inasema kwamba pesa ni jawabu la mambo yote. Mbili, utajiri wa kimungu unakupa afya. Haina maana yote ukawa na mabilioni moja ndani ya nyumba yako alafu ni una afya yako na mgogoro. La tatu, Mungu atafanya mahusiano yake nawe na wewe yawe mazuri. Ndio utajiri. Kwa unaposema Mungu anakupa utajiri, maana yake ni maeneo makubwa mangapi? Matatu. Moja, pesa. Mbili, afya yako. Anasema nitaondoa magonjwa katikati yako. Tatu, anakwambia kiroho chako kiwe kizuri. Watu wengi baada ya kupata pesa wakapotea, na ndio utajiri wa kidunia. Wakishapata pesa wanajisikia kama wamenunua kila mtu duniani. Huo ni utajiri wa kidunia, lakini huo una mwisho. Nataka nikupe utajiri wa kudumu, utajiri wa pesa, utajiri wa afya na utajiri wa roho. Kwa sababu waweza kuwa tajiri sana, mapepo usiku yanakujia. Shetani haogopi pesa, wala hana shida na pesa. Lakini ukiwa vivi na Mungu, una maana ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja nawe, utakuwa na afya njema. Kwa napoongelea agano la utajiri, ninaona Mungu akibadilisha watu hapa kuwa matajiri katika jina la Yesu. Ninaamuru kama mtumishi wa Mungu katika madhabahu hii sasa, katika jina la Yesu, mtego wowote wa roho ya umaskini juu yako katika jina la Yesu, aina yoyote ya mawazo ya kimaskini ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Nanyamazisha kila pepo la kidini nalokuambia kwamba wewe ni maskini, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Naomba nikwambie habari njema, kila sauti Iliyokuambia kwamba wewe huyu mchungaji, tazama anavyosema utajiri, haya ni mainjili mapya. Dini imekukamata leo, ninavunja roho ya dini ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kupata utajiri, pokea neema ya kupata nguvu ya utajiri katika jina la Yesu. Natamka, ninatabiri katika maisha yako, unaposikiliza neno hili la Mungu, macho yako ya kiroho yafunguke uweze kuona neno la Mungu katika jina la Yesu. Kila utukufu wa baraka ambao Mungu ameuhifadhi kwa ajili yako, kuanzia leo pokea neema ya kuona utajiri wa Mungu katika jina la Yesu. Kila nuksi, kila harufu ya umaskini ndani yako ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila laana ambayo imetamkwa katika ukoo wako, kuanzia babu, kuanzia bibi, kuanzia babu wa babu, ninaifuta leo kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya kupata nguvu ya kuwa tajiri katika jina la Yesu. Pokea neema ya kupata nguvu ya kuwa tajiri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwende taratibu na wewe. Nimekwambia mstari mkubwa ambao unasimamia agano la utajiri katika Biblia ni kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Napenda huo mstari ukae nao kichwani siku zote. Lakini mstari huo ili uweze kunoga, uweze kuwa mtamu, soma pamoja na kitabu cha Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2. Vinasoma kitu kimoja. Inaonyesha wazi sio mpango wa Mungu mwanadamu yoyote awe maskini. Ndio maana wale ambao tumesafiri, ukienda Ulaya, hata ukiwa una kazi unalipwa mshahara. Ukienda Ulaya, hata kama unakaa mbali, unapewa nyumba ya kuishi. Kuna tofauti kubwa ya umaskini wetu wa Kiafrika na wenzetu ambao wameendelea. Kwa maana Mungu hataki mwanadamu awe na umaskini mpaka anadhararika. Ndio maana ukienda leo nchi kama Norway na baadhi ya nchi za Ulaya, kusoma elimu ni bure. Unaja kusema natafuta ada ya mtoto, unaja kusema natafuta uniform za mtoto. Maisha yako hivyo, wametengeneza mfumo maisha kuanzia mtu wa chini mpaka wa juu. Kwa umaskini hakuna. Kwa umaskini ni kujitakia. Lakini kwa nchi zetu za Kiafrika, napenda uwe wa kwanza wewe. Amua kuingia agano na Mungu kwa ajili ya utajiri katika jina la Yesu. Haleluya. Amua kubadilisha msingi wa maisha yako, ingia katika agano. Sasa tuende taratibu ili unielewe. Nimekwambia mfano wa kwanza kwenye kitabu hiki, mtu ambaye alikuwa maskini mpaka akataka kuuza mke wake mpaka akataka kuuza vitu vyake ili aweze kupona apate chakula, alikuwa ni Abraham. Masikini choka mbaya. Alafu unakuwa maskini na mke wako azai. Umaskini crazy wanasema. Lakini Mungu alipomtokea Raba sekorianda raba, kaambia Abraham, nataka nikubariki. Leo Mungu anataka kubariki maisha yako katika jina la Yesu. Sikiliza vizuri kwa makini. Nimekwambia mimi sikupi utajiri na wala sikwambii chukua simu yako pokea utajiri. Nataka tuangalie kidogo tabia 4 za Abraham zilizomfanya akawa tajiri. Tabia 4 za Abraham zilizomfanya akawa tajiri. Tabia ya kwanza ambayo ilikuwa ndani ya Abraham ikamtoa kwenye umaskini ikampa utajiri ni moja. Abraham aliamini neno la Mungu. Chochote ambacho Mungu alimwambia kuhusu kuondokana na umaskini, kuhusu kuondokana na matatizo, aliamini. Kwa sifa ya kwanza ni kuamini neno la Mungu, kwamba hatua ya kwanza kuweza kutoka kwenye utajiri, kutoka kwenye umaskini, lazima ukubali umaskini ni mbaya. Watu wengi, naweza kuwa nimehubiri leo bado nawaza mimi nataka kuwa maskini hivi hivi. Umaskini sio mzuri. Kwa Abraham alimwamini Mungu kwa ajili ya utajiri. La pili, ili la pili ni la msingi sana. Ukishamwamini Mungu, anasema ninatengeneza agano la kupata utajiri, ili adhibitishe kile alichowaambia baba zako. Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Tabia ya pili ya Abraham. Abraham alikuwa mchapakazi asiyekuwa kawaida. Kwa sifa ya kwanza alikuwa na imani. Leo umekuja kanisani una imani. Ya pili, alikuwa sio mvivu. Alikuwa mtu ambaye anajituma kwa bidii kubwa.
Kwa sababu hakuna namna. Naomba nikwambie, rabose kori andara, hata nikuhubirie pokea utajiri, haleluya, pokea pesa, haleluya. Naomba nikwambie, kama ni mvivu utakuwa maskini. Haiwezekani, kwa sababu huwezi kupigana na neno la Mungu. Kwa kama una tabia ya uvivu vivu, uzembe uzembe, achana nayo. Kitabu cha Mithali inaongea vizuri, ile sura ya 28 mstari wa 30. Labda tuangazie kwanza mstari sura ya 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari sura ya 10 mstari wa 4. Twende mbio kidogo, una display kwenye screen kwa sababu nataka tusome pamoja. Kwa nimekwambia sifa ya kwanza ya Abraham, alikuwa na imani na Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 inasema Abraham akutikisika kwenye imani yake na Mungu, akiamini kwamba Mungu aliyemwita ana nguvu ya kufanya kile alichokiita. Sifa ya pili, Mithali 10 mstari wa 4 inasemaje? Atendaye mambo kwa mkono wa ulegevu huwa maskini. Narudia tena. Afanyaye mambo, anaenda kulima, analima kidogo, amechoka, anaenda kupiga story, analima kidogo, anasikiza mziki, analima huko anacheza mziki, analima anadhani mchezo mchezo, utakuwa maskini. Analima shamba robo eka, akati anaweza kulima eka moja, utakuwa maskini. Ukimpa kazi ya kilimo, analima kwa kulima kwa sababu ya kulima, ni mtu mzembe. Naomba nikwambie, umaskini utakuja kwako kama mgeni, hautoki. Kwa lazima ubadilishe mtizamo wa maisha yako. Kataa kuwa mzembe. Kataa kufanya kazi yote. Ngoja nikwambie kitu, rabose kori ndaraba. Nilienda Zanzibar, nilipewa kazi moja ya kwanza. Wakanilipia ndege, nikashuka na ndege, nikapewa na taxi, nikasafirishwa na gari, nikalazwa hoteli ya 400,000. Nakwambia mimi, Mungu ni shahidi. Nikamaliza kazi ile. Lakini ile kazi kwa siku tatu nilizokuwa Zanzibar nilikuwa silali. Naandika, nasoma, naandika, nasoma, naandika, napiga kahawa, naanguka, naendelea. Nikamaliza, nikawapa kazi yao. Ndani ya wiki mbili wameniita tena, tumekukatia tiketi ya ndege, tumekuandalia hoteli, tumekuandalia usafiri, njoo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sina mkono wa ulegevu. Kama ningekuwa kijana, ukinipa kazi ya kulima shamba, nitalima shamba ambavyo hajawahi kulima mtu yote duniani. Ukiniambia leo nenda kasafishe kitu fulani, nitakifanya kwa nguvu zangu na akili zangu zote. Ukinipa biashara nikafanya kufuga kuku, nitafanya kufuga kuku ambako hajawahi kutokea mtu yote duniani amefuga kuku. Ukiniambia leo nenda kasafishe kanisa, nikaamua kujitoa, nitasafisha kanisa kwa namna ambayo hajawahi kusafisha mtu yoyote. Kwa kuwa na ule moyo wa kufanya kazi kwa nguvu zako na akili zako zote. Ngoja nikwambie kitu, watu wengi walokole akipewa kazi ya kwanza kwa sababu ya mikono ya ulegevu, uzembe uzembe, umpe ya pili. Nimpe mimi ujamaa? Ah, we. Tafuta mtu mwingine. Mzembe, jitu zembe tu. Amepewa kushona nguo, nguo nzuri tu, anajaribu. Haombi hata msamaha. Unajua mashine ilikuwa mbovu. Unajua nini kilikuwa na tatizo. Naomba nikwambie hawatakuja tena. Kuna wenzako kila siku wanapata nguo mpya za kushona, nguo nyingine za kushona. Wewe umebaki tu na mashine yako kwa sababu hujielewi. Alafu unategemea kwamba kitatokea chochote. Umepewa kazi ya kulima shamba, unalima kizembe kizembe, unataka ongezewe hela. Umeanza kulima siku mbili, unaanza mtu mjinga mjinga, huna cha kufanya chochote. Natamani ubadilike. Anasema atendaye mambo kwa mkono wa ulegevu huwa maskini. Hakuna maswali. Ni agano na Mungu. Hii ni Biblia nayoisoma. Ninatamani kanisani, kama wewe ni mwanafunzi, soma kwa nguvu zote. Sisi wengine tulipokuwa tunasoma, TV tuliacha pembeni. Hatukufanya mchezo. Eti tunaenda kuangalia sijui kipindi. Kuna kitu kinaitwa kurelax. Kurelax wapi? Utaenda kurelax kaburini kule Yesu akirudi. Unatafuta nini? Fanya kazi. Amua kujituma kwa nguvu zote. Ukipewa chochote cha kufanya, kifanye kwa nguvu zako zote. Ukipewa lolote la kufanya mikononi mwako, lifanye mpaka mtu aseme hakuna mtu anaweza kufanya kazi kama huyu. Usijali nani atakulipa. Ni agano na Mungu. Mungu atakulipa. Hata kama atakupa shilingi 5 wewe unamfanyia kazi, naomba nikwambie usiwe mlalamikaji, usiwe mbishi, kubali, alafu fanya kazi, alafu matokeo. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa ananishonea hizi nguo zangu. Siku moja alikuwa ananishonea nguo yangu hii. Nikamwambia Akaniambia kushona hiyo nguo shilingi 60,000. Nikamwambia mimi na shilingi 40,000. Akasema mchungaji, nipe hata 30. Kwa nini? Nataka nifanye kazi. Ajali kile unachompa, anajua kwamba yuko Mungu anayemlipa. Sio wewe, wewe huwezi kumlipa. Kwa sababu moyo wake umeamua kufanya kazi, anafanya kwa nguvu zake zote. Na yule mtu mpaka leo, hata kesho nitampelekea nguo nyingine, kwa sababu najua ni mtu anajituma. Kama ni mwanafunzi umetakiwa kusoma, soma kwa nguvu zako zote mpaka pumzi yako ya mwisho. Maadamu unaishi, amua kujituma kama kichaa. Huwa hakuna usiku. Ukiniuliza maisha yangu, sijui usiku. Hapa namaliza kuhubiri, naenda kufanya kazi, sijui nitalala saa ngapi, na tuko kwenye mfungo. I don't care. Maadamu nitoe kazi ya watu vizuri. Natamani hiyo roho ingie kwa washirika wote ndani ya kanisa hili. Mtu akitokea amepewa kazi yoyote, anafanya biashara yote, awe ni mtu ambaye anafanya kwa moyo wake wote. Sikiliza kwa makini. Anasema bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Jenga msingi wa kuwa mtu kama Abraham ambaye mkono wako ni utajiri, mkono wako ni mafanikio, mkono wako umejaa baraka za Mungu katika maisha yako. Kataa roho ya umaskini kwa kuwa mzembe na mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Abraham alikuwa mwadilifu kwa Mungu. Uadilifu maana yake nini? Uadilifu maana yake mahusiano na wanadamu wengine. Watu ukiongea nao wasikuone kama mtu ambaye unaweza kuwadhulumu, wasikuone kama mtu ambaye ni tapeli, wasikuone mtu ambaye una maneno mengi. Ndio maana ukiwa na rafiki, ukiwa na ndugu ambaye anaongea sana, kuwa makini naye. Mtu anayekuambia habari za wengine atawaambia wengine pia habari zako. Ndio maana kimbia rafiki ambaye anakuongea sana mambo ya watu wengine, muavoid, kwa sababu ni mtu ambaye sio mwadilifu, kwa sababu atawaambia na wengine. Yaani kile anachokwambia wewe na yeye pia atatafuta ubuyu huo huo. Ndio maana katika maandiko tabia ya kuongea sana sio ya Mungu. Ni lazima ujenge msingi wa maisha ambao ni ya kufanya kazi zaidi kuliko kuongea zaidi. Lazima ujenge msingi wa maisha ambao ni wa kufanya kazi zaidi kuliko kuongea zaidi. Uadilifu. Uadilifu maana yake nini? Uadilifu, maisha yako ya nje na ya ndani yako sawa. Uadilifu maana yake nini? Uadilifu, ukisema neno utafanya, unalifanya. Uadilifu nini? Ukisema umejitolea kwa ajili ya kitu fulani, unajitolea. Ndio maana uadilifu. Kwa nimekwambia Abraham alikuwa na tabia kubwa nne. Nimeanza ya kwanza, nimekwambia alikuwa na imani na Mungu. Mungu akiongea naye kama anavyoongea na wewe leo, analichukua neno lake serious. La pili, nimekwambia Abraham aliamua kuwa mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Kitu kinaitwa sijui kurelax, sijui kupumzika, hakipo. Kitakachokufanya ushindwe kufanya kazi ni usingizi labda umekuchukua. Lakini chapa kazi. Kama ni mwanafunzi soma, weka na maji, soma, ng'ang'ana mpaka kieleweke. Kwa sababu mikono yenye bidii, Mungu akupae nguvu anataka ufanye bidii. Mungu akupae nguvu anataka ujitoe. La tatu ni uadilifu. Ni mtu ambaye ameamua kuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Ameamua kuishi maisha ambayo maneno yake na matendo yake vinafanana. Ni mtu ambaye hana mbambamba nyingi, ana maneno machache na utendaji mkubwa. Jambo la nne, tabia ya nne ya mtu anaitwa Abraham. Abraham alikuwa na ushirika na Mungu. Usiache kuta kanisani. Jitahidi, piga ua, hakikisha ibada ukosi. Kushirikiana na wenzako iwe ni tabia yako. Sasa sikiliza kilichotokea. Kwa sababu ya tabia hizo nne, ndani ya miaka 5, rabose koriandaraba. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Nini kilimtokea Abraham? Nisikilize kwa makini. Rabosikaranda raboshi. Huyu Abraham nayemwongelea alikuwa maskini. Umaskini ambao unakufanya mpaka utake kutongozesha mke wako. Sijui unanielewa wanaume wako wangapi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamtoa mke wako kwa mwanaume mwingine ili upate nini? Nafikiri unaelewa. Yaani umaskini wa hali ya juu sana, ngoma hamna, mambo hayaendi. Huyu Abraham alikuwa hana mtoto. Huyu Abraham alikuwa na maisha magumu mno. Mungu akamwambia, ninakupa agano, Mimi ni Mungu niwezaye kukupa uwezo wa kupata utajiri. Abrahamu anamwangalia, unaushusha kutoka mbinguni kama wachungaji wa siku hizi walivyokuwa waongo wengine. Anakuambia njoo kanisani siku ya kupokea utajiri. Wewe hamna kitu kama hicho. Unatapeliwa na utaibiwa ulicho nacho. Nakwambia ukweli kama mtumishi wa Mungu. Abraham ikabidi atengeneze tabia nne. Tabia ya kwanza, akaamua kuamini neno la Mungu. Unapohubiriwa unaliamini neno. Tabia ya pili, aliamua kufanya kazi kwa nguvu zake na akili zake zote. Kazi yote ukipewa, hata upewe na mtoto, ifanye kwa nguvu zako zote. Kazi yote ukipewa, hata upewe na nani, ifanye kwa akili zako zote. Ya tatu, Abraham akaamua kuwa mwaminifu. Mwisho, Abraham akukosa ibada. Sifa ngapi? Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sasa tusikize kilichotokea. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Anasemaje? Sikiliza kwa makini. Anasema, naye Abraham rabose korianda alikuwa nini? Tajiri sana. Miaka 5 baadaye, yule Abraham ambaye alikuwa anaombaomba kuja sadaka kanisani, yule Abraham ambaye alikuwa hata nyumba ya kukaa hana, yule Abraham alikuwa ajui atakula nini kesho, akaamua kuishi katika misingi minne: kumtii Mungu, neno lake, uaminifu, imani, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na adili, mwadilifu, na akaamua kuwa mshirika mwaminifu katika ibada. Baada ya pale kilichotokea, naye Abraham alikuwa tajiri sana. Biblia inasema haijaisha. Unajua kusema mtu tajiri sana, so what? Anaendelea kwa mifugo, kwa fedha. Bwana piga kinanda kidogo, kwa fedha. Alafu anamalizia kwa dhahabu. Alikuwa na ng'ombe, mbuzi, wanyama wa kutosha. Alafu akauza wanyama akanunua dhahabu. Akauza wanyama akanunua fedha. Akauza wanyama akaweka pesa ndani. Kwa Abraham akawa tajiri. Leo twakuona mdogo. Kama utapokea agano hili leo, naomba nikwambie, miaka 5 ijayo sio wewe tena. Amua kufanya mabadiliko makubwa ndani yako. Kataa kuwa maskini. Mama yako na baba yako inawezekana walikuwa maskini, lakini wewe amua kusema mimi siwezi kuwa maskini. Natabiri asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Natabiri Mungu kuingilia kati biashara yako katika jina la Yesu. Ninatabiri kuwa kazi yako inaenda kuinuka katika jina la Yesu. Natabiri kuwa fedha zako zinaenda kuinuka katika jina la Yesu. Leo mifupa mikavu inapokea neema ya kuishi katika jina la Yesu. Mungu yule yule aliyemchukua Abraham katika umaskini akiwa mkimbizi kule Misri akamfanya bilionea, leo ile neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Mungu abadilishe hadithi yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninatangaza kwamba ambapo ulikuwa ujulikani kunaisha leo katika jina la Yesu. Maana Bwana atakupa neema ya kujulikana katika jina la Yesu. Unaama kutoka nyuma ya jangwa na kwenda kwenye utele katika jina la Yesu. Leo Mungu anakupa neema ya kutoka kwenye hatima ya umaskini kwenda kwenye utajiri katika jina la Yesu. Pokea muujiza wa kuweza kuwa na nguvu za kufanya kazi katika jina la Yesu. Kuanzia leo dhambi haitakuwa na nafasi juu ya maisha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, ninapenda niangalie maisha ya watu wachache. Somo hili ni pana, lakini kwa muda mfupi huu ninapenda nimtoe Abraham nimweke pembeni, ambaye Mungu alimuita Ibrahim. Twende kwa mtoto wa Abraham. Anaitwa nani? Mtoto wa Abraham anaitwa nani? Isaka. Tunasema Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hii mijitu yote mitatu hiyo. Mimi ndio Mungu ninayemwamini. Sijui unamwamini Mungu yupi. Naamini unamwamini Mungu huyo katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna aliyekuwa maskini. Wote Mungu aliwatoa kwenye umaskini. Nisikize kwa makini. Sio kwamba walianza na utajiri. Walikuwa maskini. Sikiliza habari za Isaka. Isaka baba yake baada ya kufa Abraham, maisha yalikuwa yako juu. Alikuwa mtoto wa nini? Sahani ngapi? Milo mingapi? Milo 8 au? Ehe. Maisha yalikuwa matamu kwa sababu baba alikuwa na pesa. Alikuwa tajiri kwa fedha na dhahabu. Baba yake akafariki.
Ikatokea bonge la njaa. Hakuna je kutokea. Ikafilisi mifugo yote ikafa. Ikafilisi nchi yote mpaka fedha alizokuwa nazo zote zikaisha. Maisha yakawa magumu. Isaka huyo. Na Mungu alimruhusu makusudi. Ndio maana usije ukamlaumu baba yako kupeleka shule. Wewe watoto wako watakulaumu kutopeleka shule. Siwe mjinga. Unaweza kubadilisha historia. Mungu aliamua kupukutisha utajiri wote wa Abraham, pap, ukatoka huko. Isaka akawa yuko mtupu. Hana kitu, yuko na mke wake. Isaka peke yake ndio katika Biblia wale mababa wa imani walikuwa na mke mmoja mpaka mwisho, Rebeka ndio alikuwa anaishi naye. Maisha yalikuwa magumu, haikuwa rahisi. Wakaamua kufanya maamuzi, watoroke, waondoke, waende Misri. Misri kulikuwa na neema kidogo. Kwa wakataka kusafiri safari ya siku zaidi ya 1000 kwenda nchi ya Misri. Walipotaka kuondoka, kwa sababu Isaka alimsikia baba yake anaitwa Ibrahim kule Betheli, alitoa sadaka, naye akaamua kumtii Mungu. Kwa akabaki na mtaji mmoja, mmoja tu, alikuwa anamjua Mungu, sawa. Wa pili alikuwa mwaminifu, na watatu alikuwa anashirikiana na watu katika fellowship. Akakosa mtaji mmoja, akakosa nguvu ya kufanya kazi. Kwa siku moja Isaka akaamka. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26, tusikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini kilichotokea kwa Isaka. Akaamua kwenda kwenye kitu cha tatu, kufanya kazi kwa bidii bila kurudi nyuma. Waweza kuwa Mkristo mzuri, waweza kuwa unakuja kwenye ibada, waweza kuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu, lakini maskini wa kutupwa kwa sababu hujui kufanya kazi kwa bidii. Kwa sababu ni mzembe mzembe tu, ujielewelewi, kila unachokifanya unafanya nusu na robo, unarukaruka tu, uelewi unafanya nini katika maisha, upo upo tu. Naomba nikwambie utakuwa maskini wa kutupwa. Sikiliza kwa Isaka, anasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Kwa ikawa njaa kuliko ile ya Ibrahimu. Kumbuka hata Ibrahimu alikuwa na njaa. Kwa Mungu akaleta njaa. Kwa sababu Mungu anapotaka kukupa utajiri anakuletea kwanza matatizo. Anasema Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Geazi. Endelea. Kwa tutasoma na kusoma. Twende kwenye kitabu cha mstari wa 12. Twende kwenye mstari wa 12. Tutasoma mengine yao kwa sababu ya muda uturuhusu. Nenda kwenye mstari wa 12, 26:12. Twende mbio kidogo tafadhali kwa sababu ya muda. 12 anasemaje? Sikiliza kwa makini. 12. Anasema Isaka, sikiliza kwa makini. Isaka akaamka, akasema mimi namjua Mungu, mimi ni mwaminifu. Akasema mimi ni mtu ambaye naenda kanisani. Sasa nafanyaje? Biblia inasema Isaka akaamua kwenda kulima. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka huo vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Isaka alitoka kwenye shamba la kilimo. Baada ya pale ukisoma mstari unaofuata anasema mpaka majirani zake wakaanza kumuonea wivu. Ngoja nikwambie, sikiliza kwa makini ilipokuwa. Nchi nzima ilikuwa ni njaa. Hakukuwa na chakula katika nchi. Watu walikuwa wanakula chakula cha mbegu zilizobaki kidogo, maisha magumu. Mvua inyeshi. Usiku wakati Isaka ameenda kanisani, Mungu akamwotesha ndoto, akaona mvua inakuja. Kwa wenzake wanaogopa kulima, yeye akaenda kufanya nini? Kulima. Alafu akapanda. Ndio maana naomba kila mtu, kuna mtu mmoja aliniambia jana, mchungaji, mwaka huu nataka kulima eka 20. Nikamwambia my sister, my brother, umemuuliza Mungu? Unaweza kuingiza eka 20 alafu vyote vikazama mazima, alafu ukawa maskini wa kutupa. Mlingane Mungu kwanza. Mwambie Baba, mwaka huu naweza kulima. Ukiona moyo wako una amani, tuko kwenye msimu wa maombi, muulize Mungu, naweza kulima? Mungu anaweza kuambia usilime mwanangu, usilime. Usige kwenda kwa usige kwa watu wanafanya wengine. Akikwambia mwanangu nenda kalime, mwambie Baba nashukuru. Tafuta shamba kubwa, usitafute shamba dogo. Uliza watu mbalimbali wenye mashamba. Wewe unajua hata hela hakuna. Hela tunatafuta. Ukishakuwa na nia unamwomba Mungu anakufungulia watu watakusaidia. Nenda kalime. Isaka alipolima akawa yeye ndo ana mazao, ana ng'ombe, ana kila kitu.
Kwa watu wakawa wanakuja kununua mazao kwake, wanamwachia mifugo, akawa tajiri kupita kiasi. Watu wanamletea madhahabu. Kwa Isaka kwa sababu ya kilimo na kujituma akawa tajiri. Nisikilize kwa makini. Hakuna mstari unaniambia Mungu alishusha pesa kutoka mbinguni. Pokea kwenye simu yako, pokea muujiza kwenye simu. Pumbavu kabisa. Huo ni ujinga, umaskini wa shetani. Usikubali ujinga kama huo. Kuna kazi aliifanya. Ile kazi Mungu akaibariki. Alafu ikamletea pesa, ikamletea dhahabu, ikamletea neema, kwa sababu aliamua kutokuwa mvivu. Waweza kuwa Mkristo mzuri, waweza kuwa unakuja kwenye ibada, waweza kuwa unaimba kwaya vizuri, waweza kuwa unahubiri, lakini mvivu. Naomba nikwambie, ndio utaenda mbinguni. Sijasema maskini aende mbinguni. Ndio utakaa, lakini naomba nikwambie maisha yako yatakuwa ya hovyo sana. Kila mwaka utakuwa hujui unalipa nini ada za watoto. Kila mwaka utakuwa unaenda kuombaomba kwa watu, kwa sababu hujaamua kujitoa, kufanya kazi kwa bidii na kumwamini Mungu katika imani yako. Isaka akavuna mara 100 zaidi ya kile alichokuwa nacho. Kwa Isaka akawa tajiri. Namalizia mtu mmoja wa mwisho kwa sababu ya muda. Rabose korianda rabashia. Nisikilize kwa makini. Maombi hayakupi pesa. Maombi hayakupi utajiri. Ila ukichanganya maombi na bidii vinakupa pesa. Ukichanganya maombi na bidii vinakupa utajiri. Kwa lazima ujue hilo. Mtu mmoja nilikwambia hata Ijumaa akanifuata, mchungaji, nimeamua kufunga siku 21 nimuombe Mungu, maana maisha nimeona yamekuwa magumu sana. Nimesikia kwenye unajua kwenye mitandao ya jamii ukichukua simu unakuta mtu anaanza kushuhudia, mimi nilikuwa sijaolewa nikampata mume wangu kwenye YouTube akanioa, sasa hivi tunaishi vizuri, haleluya. Kumbe alikuwa anadanganya naye. Hajakwambia kuna vitu hakwambii. Hizi stories za kwenye mitandao za uongo. Amemkuta mtu kwenye mtandao, nilikuwa maskini sana, siku hizi na mabenzi na magari. Unaona? Alafu unajua ilikuwaje? Nilikuwa maskini nikafunga siku 21 kavu. Nikamwambia brother, siku ya saba tutakuzika. Usiwe mjinga. Hao watu kwenye mitandao ni uongo. Hakuna mtu aliyeprove kama ni kweli alifanya hivyo. Usidanganyike na ujinga wa mitandao. Ndio maana kuna ndoa nyingi watu wameshikana mkono kwenye mitandao, kesho unashangaa kumbe walishaachana siku nyingi. Havina uhusiano. Kwa maisha ya mtandao wala usiogope. Kuna maisha ya uhalisia. Asiyefanya kazi hali. Ukafunga siku 21 ufanye kazi, utakuwa maskini wa kutupa. Na sio kufanya kazi. Naomba nisikilize kwa makini. Kufanya kazi kwa bidii. Kuwa crazy kwenye kazi. Sio tu kufanya kazi kwa sababu ya kufanya kazi. No. Ni mtu ambaye watu wakikuamini kwenye kazi unatoa matokeo. Ni mtu ambaye watu wakikupa kitu cha kufanya unafanya vizuri kadi. Ukianza kufanya biashara, wengine wanauza matunda, unakuta mtu anauza matunda machafu, hashindwi hata kuyaosha. Unamwangalia, unajua umaskini unamuita tu, hamna kitu hapo. Anaamka asubuhi mpaka jioni hamna kitu. Lakini kama angejiongeza kidogo, akauliza wengine wanafanyeje, naomba nikwambie utajiri upo, kwa sababu Mungu unayemwamini ni tajiri, na wewe unaishi katika agano la utajiri. Lazima ujiongeze kwenye kitu fulani, kwenda kwenye hatua nyingine ya utukufu zaidi, ili Mungu akutoe pale ulipo kwenda. Sasa naomba nimalizie mtu wa mwisho. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia. Tumesema Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa, twende kwa Yakobo. Yakobo alikuwa mtoto wa nani? Wa Isaka. Sikiliza kwa makini. Yakobo aligombana na kaka yake, anaitwa nani? Esau. Akachukua urithi kwa baba yake. Kumbuka, Yakobo akuondoka na ng'ombe, akuondoka na mbuzi, akuondoka na hela. Aliondoka kama alivyo na kanguo kake kamoja. Masikini wa kutupwa. Masikini hasa, sio masikini mdogo. Ninaongea kuhusu Mungu awezaye kumtoa mtu kwenye umaskini akamfanya kuwa tajiri. Haleluya. Kwa sababu ya agano alilonalo. Alisikiliza anachokisema. Ngoja nikusomee mstari mmoja hapo ili uweze kuelewa, kwa maana itakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia Mwanzo sura 32 mstari wa 10. Mwanzo 32 mstari wa 10 anasemaje? Sikiliza kwa makini. Anasema kitu kimoja cha ajabu. Anasema mimi sistahili hata kidogo. Mwanzo 30 28:31 ni 32:10. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sistahili hata kidogo hizo rehema zake na kweli yake uliomfanyia mtumwa wako. Sikiza kwa makini. Maana, sikiza kwa makini. Maana nalivuka Yordan na fimbo yangu tu. Alipokuwa anaondoka alikuja Dodoma, alikuja Zuzu na kafimbo. Sikiliza. Lakini anasema sasa hivi, anasema kwa sasa nimekuwa matuo mawili, nimekuwa tajiri kupita kiasi. Matuo manake yani mzigo ya kutosha. Kwa nini? Yakobo alipoondoka kwa babake akaenda kule kwa Labani, kwa mjomba wake, akafanya kazi kwa bidii mpaka Labani akamwachia kila kitu. Unajua, unafanya kazi kwa mtu mpaka anaamua kuamini mpaka benki account, kama Yusufu. Yusufu alipiga mzigo mpaka yule bosi wake akamwambia, chukua na hii benki account wewe unanisainia wewe. Mambo ya nyumbani hapa, maliza kila kitu. Wanakuamini kwa sababu ya kupiga mzigo. Mtu ambaye anajitoa kwa nguvu zake na akili, hana uvivu ndani yake. Sio mtu tu mara baba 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 maneno tu kila saa. Utaenda mbali. Amua kuwa mtu wa aina hiyo. Anasema baada ya pale niliporudi, nilikuwa mtu mwingine. Lakini baada ya Yakobo tunamkuta mtu mwingine anaitwa Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, akaenda kuwa houseboy. Mungu hakujali houseboy wa Yusufu, akamuinua, akamfanya waziri mkuu. Lakini tunamwona Yusufu alipokuwa houseboy hakufanya mchezo. Alifanya kazi kwa uvumilivu na kwa bidii kubwa. Alipoenda gerezani mpaka akachaguliwa kuwa mkuu wa magereza akiwa mfungwa. Alipokuwa rais, alipokuwa waziri mkuu, mpaka mfalme akamwambia mimi sitafanya chochote isipokuwa kiti cha enzi tu, kafanya yote mwenyewe. Natamani hiyo roho ingie ndani mwako popote utakapoenda, kuwa ni mtu ambaye watu wanakutamani kwa sababu unatoa matokeo. Sio mtu ambaye anasema yule mvivu, yule usimpe kazi, yule ataliharibu. Ukiona una roho hiyo, ivunjike leo katika jina la Yesu. Ninatamka kama nabii wa mahali hapa, kila roho ya kukataliwa ndani mwako ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila chembe na mbegu yote ya uvivu kwenye mikono yako, kufa leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatia ule upako uliokuwa ndani ya Isaka juu ya maisha yako. Utakapoenda kulima mwaka huu utavuna mara 100 katika jina la Yesu. Kila chochote ambacho adui amekufanya uendelee kuwa nacho kwa umaskini, leo ninakivunja kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Lolote ambalo umeibiwa, uchumi wako, biashara yako, narejesha mara 7 katika jina la Yesu. Ninatia upako ndani ya maisha yako, upako uliokuwa ndani ya Yusufu ukaweze kufanya kazi ndani yako, kutoka kwenye madeni ukaenda nyumba ya kifahari katika jina la Yesu. Pokea mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo natamani utambue kitabu cha Zaburi sura ya 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Agano la utajiri. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe uko pamoja nawe. Na kuomba kuanzia leo, anza kuwa na maono ya utajiri. Kataa kuendelea kuishi maisha ya kawaida kawaida. Amua kuwa mtu ambaye unajua kupanda mbegu na kuvuna. Kuwa mwaminifu katika mafungu ya 10, kwa sababu unapopanda unatamkia na Mungu anafanya kitu cha tofauti. Mithali 22:29 inakutaka uchukie uvivu. Naomba ukitoka kwenye ibada hii, kama unavyokiona kinyesi, kataa kitu kinaitwa uvivu. Unajua leo mchana naenda kwa ndugu yangu, nitaenda kula huko, leo sipiki mimi. Utaki hata kupika ni mvivu. Kesho utaenda kula kwa nani? Kwa nini ndugu zako wasije? Leo unajua mchana nitaenda kuangalia movie, baada ya kwenda kulima, baada ya kutafuta nini cha kufanya.
Najua mchana leo nitaenda kulala wewe, hata kifika ni kuna mtu alikuwa ananiambia eti amekuja nyumbani kwangu, eti nimekuja tuvute muda kidogo. Jibu alilolipata sijui kama atarudi tena. Ufanye nini? Are you serious? Kwenye maisha haya. Yaani na umaskini ulionao unakuja tuvute muda. Ha. Bora ukae kanisani unamuomba Mungu katika siku za mfungo. Baba, hiyo ndio leo maskini. Roesha godoro lako, mlilie Mungu nyumbani kwako. Fanya ratiba ya kwenda kumuomba Mungu. Bora upate usingizi ukiwa unamuomba Mungu, kwa sababu hao ndugu unaokwenda kwao wanakucheka baada ya kusaidia na watakuchoka. Kwa sababu tabia yako wanaijua. Wewe ni mvivu. Haona maswali. Anasema Bwana ndiye. Nimesema Mithali 22:19. Umeenda wapi tena? Bwana Yesu asifiwe. Usitoke kwenye sehemu ya kwanza mpaka nitapoenda sehemu ya pili. Haleluya. Mithali 22:29. Mungu anachukia wavivu. Lazima uwe na ratiba ya tofauti kwenye maisha yako. Lazima uwe na ratiba ambayo imekamilika. Lazima ujue Jumatatu nitaenda. Bora ngoja nikwambie, bora uende sokoni Majengo kaulize, jamani wenzangu mnafanya nini? Maisha ya magumu. Taanzia hapa. Bora uende kwenye vijiwe vya watu wanaofanya kazi. Yaani tafuta namna ya kutoka kwenye umaskini. Usikubali kuwa mjinga mjinga, usikubali kukaa vile ulivyo. Amua kutoka. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Sikiza kwa makini. Je, hivi ukitembea huko mjini unamwona jitu fulani na bidii, liko busy, litafanya kazi kwa bidii, halina mchezo. Anasema huyo atasimama mbele ya wafalme, watamuita watu wa maana, sio wajinga wajinga. Mijinga mijinga kupoteza muda itaendelea kukaa na muda wao. Tunakula time, tuna buy time, wataendelea kukaa na muda wao. Anasema hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Utasimamaje mbele ya watu? Moja, uwe na pesa. Mbili, uwe na uwezo mkubwa wa kutoa matokeo katika kazi zako. Lazima uishi kwa uadilifu. Usiwe mtu mwenye ndimi mbili. Usiwe mtu mwenye maneno mengi sana. Jifunze kuzuia maneno yako. Kuwa na maneno ya kiasi. Lakini pia siku zote jua una agano la utajiri na Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Aniongoza rabose koria, aniongoza 23:2. Anasema aniongoza katika majani mabichi. Mungu akiona ndani yako umeamua kubadilika, atakupa neema. Mwisho wewe ukawe mfereji kwa ajili ya watu wengine. Natamka kuanzia sasa, pokea mbegu ya kuwa mtu wa kufanya kazi kwa bidii kwa jina la Yesu. Talanta yako kaitumie kadri Mungu alivyotaka katika jina la Yesu. Fedha zako kazitumie kadri Mungu anavyotaka katika jina la Yesu. Ninaamuru ujiongezeke sasa kuanzia leo katika jina la Yesu. Natangaza kuwa mbegu ziko wazi, mbingu ziko wazi kwa ajili ya mbegu zako sasa katika jina la Yesu. Kila roho ya kupoteza, kila roho ya umaskini, kila roho ya ujinga ujinga, kila roho ya uzembe ninaifuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Natamka kwamba unapoingia katika kanuni hizi za Abraham, Mungu anaenda kufanya kuwa tajiri sana katika jina la Yesu, na utukufu wa mataifa utakujia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kusimama, naomba tusimame kwa viwango vingine.
Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako,
nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine,
kwa viwango vingine.
Yesu
Nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako,
Baba unilaze,
nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine,
kwa viwango vingine.
Yesu
Nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako,
unilaze,
nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine,
kwa viwango vingine.
Mimi napenda
Nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako,
unilaze,
nilaze kichwa changu
Tusikilize kwa moja kitabu cha Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tutasoma katika jina la Yesu. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema haleluya. Sikiza kwa makini. Heri wewe, heri mtu yule amchaye Bwana. Umeamua kuja kanisani, maana yake unamcha Bwana. Sikiliza kwa makini. Anasema apendezwaye sana na maagizo yake. Nimekupa maagizo leo. Wewe unaweza kuona mchungaji amekuja na nguo yake, amekuja kuniagiza. Sikuagizi mimi, nimesoma neno la Mungu. Maana yake ni maagizo ya Bwana. Acha uvivu. Acha uzembe. Anasema, endelea. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Utakapofanya maamuzi wewe leo, kizazi chako kitakuwa bora. Hutakuwa vile ulivyokuwa. Anaendelea. Kizazi cha mwenye adili kitabarikiwa. Malizia. Anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali. Ndani ya nyumba yako tukute dhahabu na fedha, sio maskini. Anasema na haki yake yakaa milele. Sikiza kwa makini. Leo tumekuja kanisani, tumekuja kukutana na Mungu wa maagano. Mungu anataka kuingia agano na wewe. Kitabu cha Mathayo sura 26, 26 mpaka 28 inatuambia kwamba agano timilifu ni agano la damu. Agano timilifu ni agano la damu. Tusome pamoja. Anasemaje? Mathayo 26, 26 mpaka 28. Sikiza kwa makini. Mathayo 26, 26 mpaka 28. Sikiliza kwa makini. Anasemaje? Na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Tuendelee mbele. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Tuendelee. Kwa maana hii ndiyo damu ya agano. Kwa leo unapotoka kwenye kiti chako huko, naomba kataa umaskini. Kuwa na wivu, jisikie uchungu kuwa na umaskini. Kataa umaskini, usiupende. Sio ndugu yako umaskini. Mungu hajakuumba uwe maskini. No, kataa roho inaitwa umaskini. Amua kubadilika. Sema naenda kuchukua damu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Leo Yesu Kristo, tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, kuna agano jipya linaingia ndani ya maisha yako. Unapochukua hatua ya imani na kushiriki meza ya Bwana, kuna nguvu ya tofauti inaingia ndani mwako, nguvu ya kiroho ambayo inakupa uwezo wa kupata utajiri. Ninaona katikati yetu miaka mitatu mitano inayokuja, wengine wakiendesha magari yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona katikati yetu wengine wakijenga nyumba nzuri katika jina la Yesu.
Amen.
Naona katikati yetu wengine wakifanikiwa kuwa na maisha bora katika jina la Yesu.
Amen.
Naona katikati yetu wengine wakifungua benki akaunti zaidi ya moja katika jina la Yesu. Ninaona katikati yetu wengine wakiwa na fedha na dhahabu nyumbani mwao katika jina la Yesu. Kwa maana Bwana amesema na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Kwa unapoenda kushiriki meza ya Bwana, ninakuomba nenda kwa imani ukijua kwamba hili ni agano, agano la utajiri. Kwa kubali, nisikize kwa makini. Kubali masharti. La kwanza, uwe mtu ambaye unamwamini Mungu. Usimkisie Mungu hata kidogo. Mbili, amua kufanya kazi, sio kufanya kazi tu, kufanya kazi kwa bidii na kwa vizuri. Uvivu usitajwe kwenye maisha yako. Watu wakikuona, yule kijana, yule mzuri, yule atafanya vizuri, yule kwenye kusuka, yule anasuka vizuri, yule kwenye kufuma, yule anafuma vizuri, lakini wakasema, yule atakuharibia. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu, kwa sababu inakuletea umaskini na hutaenda mbali. Zabibu anazouza yule dada, I say ziko first class. Sio anasema zabibu yule anachanganya na madudu. Karanga anazouza yule mtoto, ziko vizuri. Natamani uwe mtu wa aina hiyo. Jambo la tatu, amua kuwa na uadilifu. Usimchanganye Mungu na dhambi. Mwisho, hudhuria ibada kama Mungu aishivyo. Ngoja nikwambie, agano la utajiri haijalishi wewe ni mkubwa, wewe ni mzee, wewe ni kijana. Kuna mtu mmoja duniani juzi anaitwa Mark Sanders, alikuwa tajiri akiwa na miaka 65. Toka kwenye umaskini kwa sababu ya agano.
Agano linabadilisha historia. Watu watakubariki kwa sababu ya agano. Unapoenda kushiriki meza ya Bwana, tambua unakuja kuingia kwenye agano. Kama hutaki au masharti manne, usije. Kaa tu kwenye kiti, sikulazimishi. Endelea kuwa na maskini wako, kaote moto. Labda unaona kuna faida kubwa. Lakini kama umeamua kubadilika kweli, amua kutimiza masharti manne. Amua kuishi kwa vigezo hivyo vinne. Kama ulikuwa na uvivu, uache kuanzia leo. Kama ulikuwa uji kanisani, uamue kuja kanisani kama kichaa kuanzia leo. Kama ulikuwa huna namna ya kutembea kwa uadilifu, kuwa mwadilifu kwa maneno na matendo kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwa viwango vingine nataka.
Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako,
Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, nahitaji kwenda juu, nahitaji kubadilika.
Chini ya mbawa